Chadema. Asanteni wazee wangu, shikamoni. Vijana wenzangu, habarini. Mbele yenu naitwa Mwalimu John Pambalu, ni diwani wenu mstaafu, mbunge wa mioyo ya Wananyamagana na mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. 2020 watawala walitunyang'anya cheo, ila kutunyang'anya heshima. Ndio maana bado tuko imara, tunapigania mageuzi kwenye nchi yetu. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana wako watu wengi wangependa kuwa hai lakini wamelala mauti. Wengine walipenda waamke lakini wako kwenye vitanda vya hospitali hawezi wakasimama, wanahitaji usaidizi. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Naweza ukajiandaa, lakini kama Mungu hajataka, hajataka. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa, sifa, heshima, enzi, ukuu na mamlaka apewe Mungu peke yake. Lakini niwashukuru ninyi Wananyamagana wenzangu, hususan Wanabutimba wenzangu. Mtakumbuka jimbo la Nyamagana lilikuwa miongoni mwa majimbo ya mwisho sana kutangazwa. Walitangaza majimbo yote, Nyamagana lilikuwa la mwisho kutangazwa, kwa sababu walikuwa wakipiga simu wanasema dogo ametuchapa, wanasema dogo ametupiga. Lakini kwa kuwa waliamua kusiwa na wapinzani, mwisho niliondolewa kwa tamko la mwanadamu mmoja, akasema muondoe, na nikanyang'anywa haki yangu. Hata hilo ni la kumshukuru Mungu, maana aliwaambia wana wa Israeli mtaenda nchi ya ahadi, lakini kwenye nchi ya ahadi kulikuwa ni mapigano, mara wa Amaleki, mara wa Babylon. Inaonyesha maisha ni mapambano. Unaweza ukaanguka leo, lakini hautaanguka milele. Unasimama tena, unasonga mbele. Walituibia kura sio ili watufanye tuwe dhaifu, bali watufanye tuwe imara, tupambane tena na tena. Kwa kuwa Mungu ametujalia uhai, ametupa fursa ya kukutana tena. Ndugu zangu, kwa taaluma yangu mimi ni mwalimu, mnajua. Nimesoma digrii ya ualimu Sauti, na kazi ya mwalimu ana kazi mbili. Kazi ya kwanza ya mwalimu ni kuuliza maswali, na kazi ya pili ni kusaidia kupatikana majibu. Sio kweli kwamba walimu wana majibu ya maswali yote, hapana, ila wana maarifa ya kusaidia kupatikane kwa majibu. Wakati mwingine wanafunzi wana maarifa kuliko mwalimu. Mwalimu anasaidia wanafunzi watoe maarifa yale yalete matokeo kwenye jamii. Sasa kwa kuwa mimi ni mwalimu, daima nimekuwa nikijiuliza swali ambalo napenda niwaulize leo, mpaka lini? Swali mpaka lini linaniumiza kichwa changu. For how long? Mpaka lini? Swali gumu sana hili, na ni swali ambalo ukilipatia majibu utatoka kwenye hali ulionayo kwenda kwenye hali nyingine. Mpaka lini? Wakati fulani kulikuwa na utumwa, kulikuwa na ubaguzi wa rangi. Bob Marley kwenye wimbo wake wa Redemption alijiuliza hili swali akasema, for how long shall you kill our prophet? Mpaka lini mtaua watu wetu? Alijiuliza swali, mpaka lini? Miaka ya 60 baba zetu wa Afrika wakajiuliza, mpaka lini wataendelea kutawaliwa na wakoloni? Wakachukua hatua. Mwalimu Nyerere 78 akajiuliza, mpaka lini Idi Amini?
Ataendelea kutudharau? Akachukua hatua. Mpaka lini? Mwalimu alipojibu swali la mpaka lini, mpaka lini, alipochukua hatua alitoa nguzo kuu tatu za kuchukua hatua. Wakati anaenda kumpiga Idi Amin alisema tunampiga Idi Amin kwa sababu nia ya kumpiga tunayo, nguvu ya kumpiga tunayo, na ari ya kumpiga tunayo. Kwa hiyo ili ubadilishe chochote lazima kwanza uwe na nia, pili uwe na nguvu, na kama huna umuombe Mungu akupe nguvu, na tatu uwe na ari ya kupambana. Na mimi nawauliza mama zangu, nawauliza baba zangu, mpaka lini mtavumilia kuona watoto wenu waliograduate vyuo vikuu, waliomaliza kidato cha sita? Mpaka lini mtaona? Mpaka lini mtaendelea kuona wakikaa kwenye vyumba vya betting, hawana ajira yoyote, ajira hiyo ni ya kubeti kwao? For how long? Mpaka lini? Napoiona Tanzania ya kesho naogopa. Maana kijana yuko kwenye chumba cha betting, jioni anajipiga ganzi na kale kadogo keupe. Mpaka lini? Sicheke. Na hiyo haiwahusu wana Chadema peke yao, maana kama watoto wetu kuharibika, wameharibika wa Chadema na wa CCM wameharibika kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mpaka lini? Tangu nimezaliwa mimi, walimu wanalalamika ajira duni, wanalalamika hakuna mishahara iliyo duni. Wana mishahara iliyo duni walimu, wana maisha magumu. Polisi wana maisha magumu, wasipokamata kuingia bure kutoka hela, polisi ana uwezo wa kung'arisha kiatu chake. Wanaishi maisha duni sana. Unamwona mtu amenyoosha nguo anaenda kazini, mwalimu anaandaa andalio, lakini mwalimu kutokana na ugumu wa maisha, kila kuku kuna mawili. Kama kuku sio mgonjwa, aliyemla ni mgonjwa. Mpaka lini? Vijana hawana ajira na tumevumilia, tunacheka tu. Walioko kwenye ajira mishahara duni, tunavumilia, tunacheka tu. Na waliostaafu wanakumbana na kikokotoo. Na waliostaafu wanakumbana na kikokotoo. Unakuta mtu aliyetumika kuiba uchaguzi mwaka jana awapitishe CCM. Wabunge walipoingia bungeni, jambo la kwanza wakaweka kwanza kikokotoo wawanyoshe. Mpaka lini? Tanzania hata ukifa upumziki, unasikia mwili umekamatwa Bugando unadaiwa milioni 6. Yaani uwe mzima tabu, umekufa tabu. Watawala wanazidiwa akili na mbu. Mbu ukifa kunyonyi damu tena, anajua hakuna kitu hapa. Lakini mpaka lini? Kama mwalimu asingejiuliza hili swali na akaja na majibu, mpaka leo Idi Amin angetuona kama watoto wadogo. Lakini alijiuliza akasema, ari ya kumpiga tunayo, nguvu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Tukiyatafsiri hayo mambo kulingana na maisha tunayoyapitia, CCM haimalizi sekunde mbili mbele tunaiondoa madarakani. For how long? Mpaka lini? Mpaka lini? Waislamu wana mambo wanayofanya kwa haraka, wanasema mtu akiamini asilimishwe kwa haraka, akifa azikwe kwa haraka, na akipenda aozeshwe kwa haraka ili asianze dhambi ya uzinzi. Leo binti anazalia mtoto wa kwanza nyumbani, wa pili nyumbani, unamuuliza kwa nini uoe huyo binti uliyempa mimba? Anakuambia nitamlisha matango. Nakuuliza nitamlisha matango. Maisha magumu. Unamwona binti unasema hana tabia nzuri. Anayo tabia nzuri, lakini ambaye anategemea aishi naye, maisha yamekuwa magumu, hawezi kumweka ndani. Ndugu zangu, Iangalie Butimba. Butimba ni sampo ya Tanzania. Vijana hawana ajira, vijana wamekata tamaa, hawaoni nuru tena, ajira yao ni bodaboda. Na CCM ambavyo ni wavivu kufikiri, ukimkuta kijana anashangilia CCM, unajua gorofani kuna shida. Kuta yuko gorofani kuna shida. We mtoto wa mama Wanchelele Butimba unashangilia CCM, waachie wakina Kikwete. Kikwete amemaliza urais, mke wake mbunge na mtoto wake naibu waziri. Kinana amemaliza ukatibu mkuu. Nyerere angekuwa rais hiyo siku, Mwigulu asingekuwa waziri tena. Na kuonyesha kuwa na kiburi, anaulizwa na mambo ya kodi wizarani, anawaambia wabunge wenzake, nyie mna elimu ya uganga wa jadi. Mpaka lini? Mpaka lini tutakuwa na watawala wenye kiburi namna hii? Mpaka lini? Leo wafanyakazi eti kikokotoo. Yaani mimi nimesoma, nimemaliza, nimegraduate, nimetumika miaka 40 kazini, nikishamaliza nikastaafu, unaniambia kwa akili yako tunaona tukikupa hela yote utaitumia vibaya, hivyo tunakupa kidogo kidogo. Yaani kwa akili yako ukiwauliza why mnafanya hivyo, wanakuambia kwa akili za watumishi tunavyoona, tukiwapaka zote huwa wanateseka sana. Hakuna tusi baya kama hilo kwa baba mtu mzima ambaye amemaliza utumishi wake, badala umpe chote anachostahili unamwambia kwa akili yako tunavyoona. Lakini ndugu zangu, nini kilitokea katika nyakati za uchaguzi? CCM inapobananishwa huwa inachukua hela mpaka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kasome kitabu My Life My Purpose cha Mkapa marehemu. Katika toba yake ya mwisho anaonyesha namna walivyoiba hela ili washinde uchaguzi. Wanaiba hela mpaka za watumishi wa umma, alafu wanawapa laki mbili mbili siku ya uchaguzi wawaibie kura, alafu baada ya kura wanawekewa kikokotoo. Watumishi tunawatetea, lakini nataka niwaambie kuna mambo yanatokea ili mjifunze. Mnaowapigania sio watu, wanajali maslahi yao. Leo mbunge akistaafu miaka 5 anapewa milioni 280 na haambiwi utapewa kidogo kidogo. Sio, mnanielewa? Yaani mbunge akistaafu anapewa milioni 280 na haambiwi tunakupa kidogo kidogo. Yeye anapewa zote, alafu aliyetumika miaka 40 anapewa milioni 80, anaambiwa tunakupa kwanza 30, nyingine tutakupa kidogo kidogo. Kama hiyo nzuri, na wabunge wapeni kidogo kidogo kama hiyo tamu. Akamanda peoples. Leo tunamuona Rais Samia anaingia Ikulu jana. Rais Samia ameizindua Ikulu ya Dodoma, lakini kuna watoto wanawake na wanaume maskini walichukuliwa kama JKT wakapelekwa kwenda kuijenga Ikulu ya Dodoma, na marehemu Kikwete akasema hawa wakimaliza ujenzi wa Ikulu wapewe kazi. Hawakupewa hata hela kidogo waliokuwa wanaistahili. Walipouliza wakafukuzwa JKT na wakakosa sifa za kuajiriwa jeshini. Mama, unalala kwenye hicho kitanda cha Ikulu, kina machozi ya watoto wa maskini wa Tanzania. Walitumaini wangeajiriwa jeshini kwa sababu ni JKT, lakini wameondolewa kwa hila, hawajapewa haki yao. Wewe unaingia unalala, unaweza ukalala sawa, kwa sababu unayo madaraka sawa, kwa sababu unayo mamlaka sawa, lakini jambo moja ninalo hakika ni kwamba machozi ya maskini aliyeonewa huwa hayaendi bure. Nakusihi Rais Samia, Kwa niaba ya vijana wetu waliokuwa JKT walioijenga Ikulu, walipeni haki yao. Walipeni haki yao. Mlitoa ahadi, mlitoa ahadi ya kwamba mtawaajiri waajilini. Rais Samia, mimi sio Muislamu lakini dini ya Kiislamu naiheshimu na naielewa. Wanasema alama mnafiki thalatha, alama za mnafiki tatu, akiahidi hatekelezi. Hiyo ni moja kati ya alama, na akifanya anajionyesha. Nyingine, shehe wangu atanisaidia. I'm very sorry. Ahadi ilikuwa marehemu Magufuli, haikuwa ya Kikwete. Kikwete yuko hai. Very sorry. Kwa hiyo Rais Magufuli akawaahidi vijana akasema mkimaliza mtaajiliwa. Alivyokufa akafukuzwa. Walipeni haki yao. Siombe mtu ambaye ametimiza majukumu yake kwa uaminifu ukamdhulumu. Unaweza ukaenda Ikulu na usilale kwa sababu ya machozi ya vijana. Rais Samia anavyozungumza na wewe, kuna vijana wa Chadema bado wako gerezani. George Sanga na mwaka wa 3 yuko gerezani na Mohamed Issa na mwaka wa 4 yuko gerezani kwa sababu za kisiasa. Kama we ni mama, utafurahiaje kuona wanao wako gerezani? As long as tumeamua kumaliza ishu za kisiasa, na tuzimalize na tusiulizane tena, songe mbele kama taifa lililo moja. Nazungumza kama sauti ya vijana wa Tanzania. Nazungumza kama sauti ya vijana wa upinzani. Imetosha kumwona George Sanga akiendelea kusota gerezani. Imetosha kumwona Mohamed Issa akitosa gerezani. Let us open the new page. Tufungue ukurasa mpya. Tufungue ukurasa mpya. Lakini hivi hawa vijana wetu wanaotafuta kazi wakajiajiri kwenye magari ya kubeba mizigo, hata kama wamefanya makosa, LATRA mnawatoza faini ya 250,000, mnataka wakatae wapi pesa? Hata kama ni adhabu, haumkomoi. Ndio maana unashauriwa kwamba baba au mama, jitahidi mwanao unapomwadhibu, muadhibu kwa upendo. Ndugu zangu, ukitazama hapo ni Ziwa Victoria. Maji ya Ziwa Victoria yanatoka hapa yanasafirishwa kilomita 300 sawa na masaa 6 mpaka Tabora. Mpaka Tabora masaa 6, na hawana mgao wa maji. Butimba wanayaona maji hapo, na wiki ya pili hawana maji. Wanayaona maji hapa 0 kilomita, na bado wana mgao wa maji. Na bado wana mgao wa maji. Ndugu zangu, ukitazama ripoti ya CAG, nazungumzia jimbo la Nyamagana, wala sizungumzii taifa. CAG anasema yani jiji letu la Mwanza, wilaya ya Nyamagana, wamelipa milioni 70, milioni 70 wapewe huduma, alafu hiyo milioni 70 imelipwa na hakuna huduma iliyotolewa. Yaani kwa mfano mna mkandarasi, mmemwambia ajenge shule, mkampa milioni 70 ili ajenge shule na bado asijenge shule. Ukitazama ripoti ya CAG, ukitazama ripoti ya CAG inasema halmashauri ya jiji la Mwanza imelipa milioni 70 ili waweze kuuziwa dawa kutoka MSD na dawa hazijapelekwa. Hiyo ni ripoti ya CAG, sizungumzii maeneo mengine. Nazungumzia Mwanza, nazungumzia Nyamagana ambako mbunge wake ni Mabula na diwani wake ni Malwa. Ukisoma ripoti ya CAG inasema fedha za ruzuku ya miradi ya maendeleo kutoka Ilipaswa ipewe bilioni 22, imepewa bilioni 15, bilioni 7 hazijapewa, yani bilioni 7 haijaletwa. Kwenye 22 umepewa 15. Unastahili bilioni 22, umepewa bilioni 15. Bilioni 7 hujapewa, na Mabula anasimama anaunga mkono hoja. Ukisoma ripoti ya CAG anakuambia wakala wa kukusanya kodi aliyepewa mamlaka ya kukusanya kodi na halmashauri anapaswa kukusanya bilioni 2.9 na amekusanya, lakini amewasilisha bilioni 1.9 na milioni 900 hajaziwasilisha, na madiwani wanacheka naye. Kamanda Peoples, nilipoisoma ripoti ya CAG nikaanza kuandika kidogo kidogo, nikaandika kidogo kidogo, nimeanza kujumlisha, ikaenda milioni 100, milioni 200, ilipofika bilioni 1, ilipofika bilioni 2, nikasema inna ilahi wa inna ilahi rajiun. Aina ya madiwani na mbunge tuliye naye. Ninaweza nikasoma jambo moja kwenye ripoti ya CAG. Makamanda Peoples, ukiona Rock City Mall, Rock City Mall ilijengwa kwa ubia kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii na halmashauri ya jiji la Mwanza wakati ule, kwa ubia wa 6% wa 60% kwa 40. Yaani jiji ikaonekana wao wamechangia 40% kwa sababu walikuwa na ardhi. Kwa hiyo kwenye hisa wakawa na 40%. CAG anasema kwa hiyo baada ya kuwa na ubia kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii, ubia ule na serikali ya halmashauri kwa uwiano wa 40% kwa 60, wakaamua kuunda kampuni. Ile kampuni inaitwa Mwanza City Commercial Bank, Commercial Complex, ndiyo ambayo inasimamia mradi wa Rock City Mall. CAG anasema kampuni ya Mwanza Commercial City Complex ilianzishwa tarehe 11 Machi 2010. Hivi sasa kampuni iko chini ya ubia kati ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, halmashauri ya jiji la Mwanza na halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kampuni inamiliki na kuendesha Mwanza Rock City Mall iliyopo manispaa ya Ilemela. Kwa mujibu wa mkataba wa makubaliano uliosainiwa tarehe 28 mwezi Januari, halmashauri ya jiji la Mwanza iliingia makubaliano na uliokuwa mfuko wa pensheni wa serikali za mitaa, sasa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, kuanzisha uwekezaji wa kampuni ya Mwanza City Commercial Complex wenye thamani ya shilingi bilioni 20, mtaji wa uwiano 40 kwa 60, kwa mfuatano kwa masharti kwamba halmashauri ya jiji la Mwanza itatoa ardhi na mfuko wa hifadhi ya jamii utatoa fedha. Katika mwaka unaoangaziwa, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma iliripoti katika taarifa zake za fedha umiliki wa kampuni kwa 93% sawa na shilingi bilioni 83, huku halmashauri ya jiji la Mwanza na halmashauri ya manispaa ya Ilemela zikiripoti uwekezaji katika kampuni hiyo wa shilingi bilioni 3.7 na bilioni 2.4. Hii inamaanisha kwamba mtaji wa hisa wa halmashauri umepunguzwa kutoka 40% mwaka 2010. CAG anasema kutokana na hali hiyo, Makamanda Peoples, yani nilichotaka kusema ni kwamba CAG katika ripoti yake anasema halmashauri ya jiji la Mwanza na Ilemela imepoteza bilioni 6.6 kwenye uwekezaji wa Rock City Mall. That is conclusion. Why? Menzenu ya mfuko wa hifadhi ya jamii yanaleta mawatu yanayojua kunegotiate, yameenda shule. Nyie mnapeleka Malwa Mbusiro.